Na mtazamaji, wanasema faru wawili wanapopigana nyasi ndio huumia, na kwa sasa wazazi wamewachwa kwenye njia panda, na tunatumai kuwa serikali na mwajiri wa KUPPET ambaye ni TSC wataweza kuketi chini tu na kutatua maswala haya. Tuangazie taarifa nyingine kutoka eneo la Mlima Elgon ambapo wakazi wa Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wanaendelea kulalamikia visa vya ongezeko la ajali katika eneo la Konambaya katika barabara kuu ya Chesikaki kuelekea Cheptais. Haya yanajiri baada ya gari moja aina ya Nissan kuanguka eneo hilo na kuwajeruhi watu 12 ambao walikimbizwa hospitalini. Wanataka wizara husika kuhakikisha kuwa barabara hiyo inashughulikiwa ili ajali zaidi zisishuhudiwe mahali hapo.
Naitwa Justice Kwaka. Juzi tumepoteza kijana ambaye alikuwa anaendesha pikipiki, nikawa niko hospitali. Wakati amefikishwa hospitali, hospitali ile ambayo mmeraise kuwa level 3A. Level 3A hamna madaktari, hatuna ambulance, hakuna madawa. Mturaisie hiyo level 3A na mtupatie ambulance, kwa sababu hapa ndio black spot. Black spot ambapo vitu inafanyika na hospitali ambayo iko karibu.
Naitwa Martin. Hii kona mbaya imemaliza watu wetu. Imemaliza watu wetu. Pia hapo nyuma tukasema kwamba magari yameanguka hapa 16. Lakini tunapoongea hivi, hili ni gari nambari 18. Na nilisema kwamba hii kona mbaya itolewe. Itolewe. Narudia tena na hii enough is enough. Tafadhali Mheshimiwa Bwana Fred Kapondi, Mheshimiwa wa Mount Elgon, sikiza unielewe na unielewe. Hii barabara kutoka hapa Chesikaki ambayo inatoka Chwele ikielekea Chesikaki imetengenezwa vibaya hapa kutoka police station mpaka imewekewa jina inaitwa kona mbaya. Na imemaliza watu wetu. Na hiyo hata hatujui hao wamekufa wangapi. Watu wetu wameisha.